Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki siku ya malipo, siku ambayo hakuna mfalume ila ufalume ni wake. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu hupenda sana kuzungumzia masuala ya afya ya binadamu. Mwenyezi Mungu ametuumba lakini hakutuacha bule bule. Ametupa maradhi na akaeleza tiba yake. Na kwa bahati nzuri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kila ugonjwa una dawa. Na hapa napenda watu wengi wapaelewe, kila ugonjwa una dawa, sio kila ugonjwa una kisomo. Unaposema hivyo sina maana ya Qur'ani haiwezi. Sasa hiyo Qur'ani ndio inakuelekeza kwenye hizo dawa. Mtume akaenda mbali akasema visivyokuwa na tiba ni uzee na umauti. Basi ishi utakavyoishi, mauti lazima. Ishi utakavyoishi, kuzeeka ni lazima. Hivi vitu viwili mtume wa Mungu amesema ni lazima vitakupata, lakini maradhi yote duniani tiba iko. Sasa tiba duniani ziko za aina karibuni tatu, nitazitaja kwa haraka haraka. Tiba ya kwanza iliyopo duniani ni tiba ya kibiolojia, tunaita biology, ambayo tunasoma watu wote mashuleni. Mtu anafanya vizuri, anachukua somo la sayansi, anakwenda kufanya masomo yake ya udaktari kwenye vyuo vikubwa vya afya duniani. Hiyo ni tiba ya kwanza. Tiba ya pili ni tiba ambayo binadamu wengi wamezoea kuita tiba ya kienyeji, lakini kwa lugha bora na lugha ya heshima, tiba halisia, tiba asilia, tiba ya kiasili ambayo labda kila kabila linakuwa na asili yake ya tiba na miti yake. Mti huo mmoja, kabila hii utaita kwa jina hili, kabila hii utaita kwa jina hili, ni mti ule ule mmoja. Na tiba ya tatu ni tiba ya kisuna. Tiba ya kisuna, watu hapa ndipo wengi tunachelea. Tunaposema suna ni mfumo mzima alioeleza Mtume namna ya kuendea tiba, au ni Qur'ani ilivyojipambanua namna ya kujitibu na mfumo mzima aliosema Mtume namna ya kuendea tiba. Hizo ndio tiba za aina tatu. Sasa tiba hizi ziko tiba za kishirikina na ziko tiba za kisheria. Sasa mimi nitajikita kuzungumzia tiba za kisheria na dalili zake, maradhi mbalimbali na tiba zake, utajitibu vipi. Kwanza tunataka watu waelewe, Uislamu ukiwa ni dini safi, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya manabii, mifumo mizima ambayo Mungu ametuletea ili wale watakaoshikamana nao watapata ufalme wa Mungu. Ni dini safi, haina makando kando. Ni dini ambayo imetoa mwelekezo mzuri kabisa. Na Uislamu sio uchawi, kwa sababu watu wengi wamebaki kudanganya watu kwamba Uislamu ni uchawi. Uislamu sio uchawi. Imefikia wakati mtu kimuita we mganga, mtu anachukia, mimi sio mganga. Kwani uganga ni kashfa? Uganga ni tusi? Uganga ina maana we ni tabibu, unatibu watu, unagangua watu, ndio maana ya uganga. Sasa bahati mbaya katika maradhi yaliyopo hivi sasa, kwa kauli ya Mtume anasema, umma wangu baada ya maradhi yanayotokana na Mungu, baada ya mitihani ya umauti yao ya vifo vinavyotokana na Mwenyezi Mungu, vifo vitakavyofuata na kuongozwa sana ni vifo vinavyotokana na sihiri na ushirikina na husda, hasadi, kijicho. Na husda au kijicho kimejikita kwa watu wa aina mbili. Kwanza, mtu wa kwanza ambaye hana elimu, mtaji wa mjinga ni majungu, hana elimu. Na wachawi wengi ni watu ambao hawakwenda shule. Kwa bahati, mtanisamehe, lakini sio wote. Kwa bahati mbaya, wachawi wengi ni watu ambao wamekata tamaa na rehema ya Mungu, hawamjui Mungu.
Na bahati mbaya wachawi wengi ni watu ambao wajinga. Kwa ufupi, mtu ambaye hakusoma, njia mbadala kukimbilia ni uchawi. Mtu ambaye hakusoma na hamjui Mungu, njia mbadala kukimbilia ni husuda na kijicho. Na ndio maana mtu akisoma hata kijijini anakataa kukaa, kwa sababu atamuonea husuda. Waliomzunguka wengi pale si wasomi, watamloga tu. Kazi ya kijicho ni roho mbaya, kwamba hutaki kuona mtoto mwenzako kafaidika, mke wa mwenzio kavaa vizuri, kijana mtoto mwenzio amevaa vizuri, wewe unaumia, unataka mtaa mzima watu wote muwe mmevaa yale masuruali gani yale, si mabugalo yale, si mabwanga yale, yani baba kavaa bwanga, mtoto kavaa bwanga, mavazi ya ajabu ajabu. Alafu watoto wa kike wametoka na mabaibui yananuka samaki samaki, bange si bange, perfume si perfume. Sasa ndio watu wanaona kwamba hayo ndio maisha. Na baadhi wengine wanakwenda mbali, wanakwambia mpango wa Mungu. Hakuna Mungu aliyempangia kuwa lofa wa namna hiyo. Wallahi na hapa. Sasa watu watasema wewe unakufuru. Tulia unisikilize kwa makini bana. Kwanza hakuna kitu Mungu anakichukia kama umaskini. Naomba watu walijue hilo. Umaskini Mungu anauchukia. Mungu anataka watu wote tuwe na maisha yenye wasa ya kuhimili milo mitatu na kufanya kazi na kupata maslahi ya mikono yetu ya jasho letu. Na ndio maana Mungu akawataka matajiri watoe zaka. Ile zaka ni kuwahendo hawa maskini wasijikute wao wamesaulika katika dini. Ndio maana ya zaka. Katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 ya 60. Mungu amesema sadaka wanapewa watu hawa. Sasa utajuaje kama umeathirika? Na ukisema uchawi hakuna, na maana hata Qur'ani hujui, Torati hujui, Zaburi hujui, Injili hujui, Mtume Muhammad humjui, Nabii Musa humjui, Yesu humjui. Hawa wote walijaribiwa na mashetani na wachawi. Ayubu alayhi salatu wasalam alijaribiwa na shetani, aliugua mpaka akafika sehemu kusoma sura Tiswadi, sura 48 ya 30 na ngapi pale. Ayubu akazungumza kabisa, Mwenyezi Mungu, shetani amenitia uzia na kwamba yeye Mola wangu niondoshee maradhi haya. Mungu akamsikia Ayubu akamwambia, uharakishe mguu wako, uharakishe mguu wako pale umesimama, maji yatatoka. Ayubu akafanya maji yakatoka, akanywa. Ile ndio dawa ya Ayubu. Ile ndio dawa ya Ayubu. Yaani hapa nataka watu mnielewe kwa umakini. Maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Huyu ni kiongozi wa Waislamu duniani. Sasa utajuaje kama umeathirika na uchawi na shetani? Hapa ndio pazuri unisikilize. Na utautoaje maradhi yao mwilini mwako? Jambo la kwanza, mtu akishakuwa na uchawi na mwanadamu akishakuwa na jini au akishakuwa amelogwa mtu. Kwanza kabla sijaenda huko, nataka watu wajue uchawi uko na wachawi wako. Na wakiamua kukuloga unalogeka tu. Uchawi ni elimu. Ni elimu inayofanywa na shetani, unafundishwa na shetani uchawi. Kwa hiyo mtu asije akadanganya watu, mimi nasali sana silogwi. Mtume alilogwa. Na aliyemloga mtume alikuwa Yahudi. Haya Mayahudi haya yanaua watu wa Gaza hapa. Maskini ya Mungu. Ushenzi wa kwanza leo wa Mayahudi. Toka zama za mitume, kazi yao ilikuwa ni kwa hujumu manabii. Hawa Mayahudi hawa walimloga mtume, walichukua nywele zake, alikuwa kitana kwenye kitana kile. Wakachukua nywele, wanaviona wanatuambia. Tena wanaviona sema na kucha zake mtume alikata, wakachukua wakafunga. Mtume anasema baada ya kufunga, hoi tabani. Kilichomnusuru mtume ni zile mwadhateni. Akawa anazisoma mtume, uchawi ukawa unafunguka fungo moja baada ya lingine. Angalia uchawi unavyodhuru watu. Sasa basi, hata wewe au mimi naweza nikalogwa tu au ukalogwa tu, wala hakuna tatizo lolote, ila Mungu ndo anayetulinda. Wallahi na hapa Mungu ndo anayetulinda. Wachawi wanaloga usiku na mchana, lakini Mungu anatulinda. Lakini nataka nikuonye kabla sijakueleza dalili za mtu aliyeathirika na uchawi. Fanya mambo yote, Mungu anaweza kukusamehe. Acha dhambi ya kuloga watu, uchawi na dhambi ya ushirikina. Kwa kweli ni dhambi mbaya katika maisha yako, usithubutu. Wallahi nakuapia Muislamu mwenzangu, acha, usifanye. Mambo mengine yote jaribu. Kama unafanya madhambi tubu, lakini dhambi ya uchawi na ushirikina ni dhambi ambayo Mungu hatosamehe watu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siku ya Kiyama watu madhambi 6 au 7 kama sikosei hawatasamehewa, ikiwemo ushirikina, kufanya uchawi, kuwasingizia wanawake wema kwamba yule mwanamke amezini. Mwanamke mwema anayejihifadhi anajilinda na zina, Wewe kwa ushenzi wako unasema yule mwanamke ni mzinifu. Subiri adhabu yako kwa Mungu, haina msamaha. Kukimbia jihadi iliyothibiti kisheria ya kidini, kula mali za yatima. Unakuta jitu zima mtoto ameachwa yatima, kafiwa baba. Yatima ni mtoto anayefiwa baba. Badala ukatafute jasho lako, wewe unasubiri mali za yatima, unakusanya unakula. Wakisema unawatishia usalama wao watoto. Au mwingine amejenga kituo cha yatima, ameandika kituo cha kulelea watoto yatima. Nani kakwambia ujenge kituo cha kulelea watoto yatima? Umepata wapi? Aya wala hadithi. Yatima inapaswa ukae nyumbani kwako ule anachokula, na Mtume amesema atakayemlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Wewe unajenga kituo, umepata wapi hiyo baba? Nisikilize kwa makini. Hii ni dini, haina ushabiki. Sasa Mtume amesema madhambi hayo sita tujihadhari nayo sana Waislamu. Sasa utajuaje kama umelogwa? Dalili ya kwanza ya mtu aliyefanyia uchawi, kwanza ni kukosa usingizi usiku na mchana halali. Jambo la pili ni maumivu makali sana ya kichwa. Kichwa kwa kinauma sana upande mmoja au chote. Akitibiwa kiponi, sio kichwa cha malaria kwa mfano shehe nimelogwa. Jambo la tatu ni mtu kuota ndoto za kutisha usiku. Ima umezungukwa na wanyama, ima unakuwa kwenye maporomoko, ima unapaa. Ndoto za kuota usiku unafanya tendo la ndoa, unaingilia au unaingiliwa. Hizi ni ndoto za wazi kwamba za jini mahaba. Waarabu wanamuita jini ashk, ni jini mbaya sana huyo. Dalili nyingine ya tano na ya sita ni mtoto wa kike kutokuolewa. Yaani wachumba wanakuja wanaongea nao, utakuja kuchumbiwa, kabla kuleta mahari mchumba anaahirisha, hataki kuoa. Jiangalie sana mtoto wa kike. Au la, mtoto wa kiume huowi, ukichumbiwa na wako anakukataa. Jiangalie sana. Hii ni dalili ya kwamba wewe umefanywa uchawi au una ujini ashki. Dalili nyingine ni kufanya kazi na kupata pesa lakini hujui nako kwenda. Dalili nyingine ni kuwa na pesa nyingi mkononi lakini wenzako wanafanya maendeleo, wewe hakuna chochote. Dalili nyingine ni kutafuta pesa na kuikosa kabisa. Dalili nyingine ni maumivu makali ya kiuno, miguu kama inakufa ganzi, kusikia vitu vinatembea mwilini na kuwa na mikosi, watoto wa mjini wanasema kimavi au nuksi. Dalili za mtu aliyeathirika na jini au uchawi ni nyingi sana, ambazo tukianza kuzieleza kwa muda huu wallahi hatutozimaliza. Lakini nachotaka ujue kwamba uchawi uko na wachawi wako. Sasa utaondoaje mambo haya? Ndugu yangu, sisi kwa bahati nzuri tumeanzisha mfumo mzuri tu ambao tumekuwa tukiwasaidia watu wa nje ya nchi na ndani ya nchi. Kuna watu wana maradhi haya, wengine badala kujitibu kwa njia za kisheria anajitibu kwa njia za kishirikina. Ni makosa. Tupigie simu, tutakupa huduma yetu vizuri. Tuna tiba kwa kutumia mafuta ya mzeituni. Mafuta ya mzeituni haya yako ya aina mbili au aina tatu. Bahati mbaya watu wengi wanashindwa kuelewa. Iko zaituni inatoka Spain na Italy. Hii zaituni inatoka Spain na Italy ni makapi ya zaituni ambayo inakuja mpaka Afrika, inaitwa olive oil. Hiyo inakuja kwa ajili ya watu wenye cholesterol na watu wenye kisukari ndio wanatumia hiyo kula. Lakini zaituni yenyewe pure inayotoka Palestine, kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas, zaituni aliyoitaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni. Mungu akaitaja katika Qur'ani surati Nur. Wallahi Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata mafuta hayo, ukatumia kwa kupaka, hata wewe na maradhi ya miguu, maradhi ndani ya tumbo, unasikia kuna vitu vinatembea kama uchawi. Watoto wa kike wengi hawaolewi kwa husna walizofanyiwa. Basi ukapata bahati ukapata mafuta haya, Mwenyezi Mungu ataondosha mitihani. Na kwa bahati nzuri haya mafuta ni chupa, yamefungwa katika chupa ndogo ndogo. Chupa hizi tulisema tumefanya punguzo ni shilingi 10,000 tu. Lakini angalizo, unaweza ukatumia chupa mbili zikakuwa zimekutibu. Mtu mwingine anafikiri kwamba ugonjwa wa kishetani ni kama vile kuweka chumvi ndani ya mboga, akitumia leo kesho kapona. Nitakudanganya brother au sister. Kumtoa shetani kutoa uchawi mwilini sio jambo la mchezo, linataka uwezo na utulivu na maarifa yakinifu. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu eh? Kuna mwingine anaweza akatumia chupa hizi hata 15 mpaka mtu akakata tamaa asema huu ni uongo sasa, kumbe ndo anaelekea kupona, maskini ya Mungu. Na vivyo tunafanya dua. Dua ni bure, hakuna malipo yoyote kwa sababu ni aya za Mungu. Visomo vinafanywa hata ukiwa mbali ni bure. Ukitaka kutoa sadaka utatoa kwa hiari yako, hiari yako. Kwamba natoa tu kumuhendo aliyenifanyia kisomo. Na naposema hapa sio mimi peke yangu nafanya yote haya. Nyuma nina watu wa kutosha, mashehe wakubwa. Unakuja unafanywa kisomo, hata ukiwa mbali unafanywa kisomo. Madam tupate jina lako basi. Namba zetu hizo hapo. Unaweza ukatupia kwa WhatsApp, utatueleza matatizo yako, kwa uwezo wa Mungu tutakusaidia. Lakini mafuta utalipia. La pili, wale matatizo ya mgolo, wanaita mgolo. Usipate shida. Mgolo ni ule ugonjwa kuna kitu kama nyama kinatoka kwenye haja kubwa. Wallahi ile kitu mimi nakutibu kwa siku 5, 5 days finishing. Hata uwe Ulaya weka huko huko tumenda kutumia dawa kwa DHL. Mtu mwenye vidonda vya tumbo na wale ambao wanashindwa kushiriki tendo la ndoa, nitakupa kitu kimoja tunaita hakuna kulala. Acha kula Viagra, zitakuumiza. Hakuna kulala, shughuli yake ni pevu. Lakini kwanza nihakikishe hauna maradhi yafuatayo. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na maradhi hivi, kuna maradhi yanafanya mtu ashindwe kufanya tendo la ndoa, ikiwemo kisukari, ikiwemo pressure, ikiwemo tezi dume, ikiwemo vidonda vya tumbo, ikiwemo mshipa wa ngiri hernia, ikiwemo ugonjwa unaita gout. Haya ni maradhi yanayofanya mtu ashindwe kufanya tendo la ndoa. Lakini kama uko sawa na unashindwa kufanya tendo la ndoa, basi ujue wewe uli chakula ukashiba, kwa sababu haiwezekani unashindia chips na mayai ufanye tendo la ndoa, haiwezekani. Mimi nitakupangia utaratibu mzuri wa diet na nitakupatia hiyo dawa na utashiriki tendo la ndoa na utaenjoy. Kwanza, dunia ya leo utasemaje huna nguvu za kiume? Kwa dunia hii ya teknolojia ya sayansi hii, dunia imejaa maarifa chungu mzima. Utashindwa vipi kushiriki tendo la ndoa? Piga simu, tutakusaidia. Ukiwa Tanzania hapa, wewe piga simu yetu kwa kawaida, usitumie WhatsApp. Mikoani tunakuletea mafuta yetu popote ulipo. Mafuta haya watu watatu tu ndio hawataki kuyagusa. Mchawi asiyaguse. Mwanamke ambaye yuko kwenye siku zake asiyaguse mpaka awe tohara, atayatumia. Na mtu alielewa pombe asiyaguse mpaka pombe imuishe ndio ayatumie. Napenda leo niongee maneno machache yenye kueleweka na mafupi yenye kueleweka. Lakini mwisho nipeleke shukrani zangu, ili jambo lazima tulisifu. Mtu anapotenda mema lazima tumsifu, anapotenda baya lazima tulaani. Niwashukuru sana Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Singida mjini. Nimewaona wamepeleka msaada kule mkoa wa Manyara Babati palipotokea maafa. Kwa kweli huo ndio Uislamu na huo ndio Uislamu. Tuzungumze wazi kabisa, jamii ikifanya jambo jema lazima tuisifu. Ule ndio wema na huo ndio Uislamu na ndio sehemu ya kuiga Waislamu. Ni jambo zuri sana. Jambo hilo limeongozwa na Sheikh wa wilaya ya Singida mjini. Kama Waislamu wa nchi nzima tungelikwenda kwa mifumo ya namna ya kufanya mema na huruma kwa watu wanapofikwa na matatizo na majanga, wallahi Uislamu ingelikuwa ni dini tishio duniani. Kwa sababu tuna uwezo wa kusaidia maskini, tuna uwezo wa kusaidia mafakiri. Ni wasifu sana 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 BAKWATA wilaya ya Singida mjini, mmefanya jambo la busara na ni jambo la kuiga, na mnaonesha mna uwezo mkubwa wa kufikiri, na taasisi zingine zote mlizozisoma zilizofanya na zenyewe harambee kuchanga kwa ajili ya maafa haya. Haya ndio mambo Waislamu ya kuiga na kujisifu, ya kutenda mema. Bila kupoteza, salamu zangu ziende ubalozi wa Palestine, na tuombee dua ndugu zetu wa Gaza ambao wako katika shida na tabu, ambao wanasababishwa na Mazayuni ambao ni Waisraeli, ambao ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awape haki zao na awazuie maadui na mauaji yakome, kwa sababu dunia hii ni uwanja wa kuishi kila mmoja aliyepewa na Mungu, aliyeletwa na Mungu, na kila mmoja ile riziki yake Mungu aliyomkadiria. Sio chakula kimeletwa Wengine wakamatwe mikono, wengine wanakula. Wakisema kwa nini mmetukamata mikono na mdunga kisu? Haiwezekani dunia ikaenda namna hiyo. Kwa ndugu zetu wa Palestine wapo katika wakati mgumu sana. Mungu tunaomba wapelekee amani, awape utulivu na subra. Ni kipindi cha mpito, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya, aondolee maradhi na asiwatie katika unyonge Mwenyezi Mungu inshallah. Na Waislamu tuombee dua duniani kote wa ndugu zetu wa Palestine, ili silaha ziwekwe chini, watu waishi kwa amani, na Yahudi aache kuwashughulisha wa Palestine namna hii. Ni dhuluma, ni dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, unapoona jambo baya linafanywa, basi jambo la kwanza ukemee, kwanza uondoe kwa mkono, pili ukemee kwa ulimi, jambo la tatu uchukie kwa imani dhaifu. Sisi tunachukia na kusema hatuna uwezo maskini, lakini tunaomba amani iendelee Gaza. Mungu aliyewapa akili na maarifa Mayahudi, badala ya kutumia akili na maarifa kusaidia watu, wao wanafanya maangamizi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awasitishe Mayahudi, awasalitishe, wazozane wao kwa wao na Wafalestina wapate amani. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Niwashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.